Unakumbuka kuhusiana na lile sakata la Malisa ambalo alikuwa amedakwa na jeshi la polisi kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Hebu turudi nyuma nikumbushe kidogo kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kimetokea pale Dar es Salaam. Sasa kipindi hicho ofisa afya wa jamii Godlisten Malisa mwenye umri wa miaka 38 alishikiliwa na jeshi la polisi baada ya kukamatwa kwenye viunga vya mahakama ya Kisutu. Malisa na meya wa Dar es Salaam wa zamani wa manispaa ya Ubungo kule Boniface Jacob mwenye umri wa miaka 42 walikabiliwa na kesi ya jinai namba 11805 mkwaju 2024 yenye shtaka matatu ya kuchapisha taarifa za uongo katika mtandao wa kijamii wa X, yani Twitter, Instagram kinyume cha sheria. Malisa alikamatwa baada ya kutoka katika chumba cha mahakama kwenye mahakama ya Kisutu ambapo Juni 6, 2024 kesi hiyo ilipangwa kwa ajili ya washtakiwa wote kusomewa hoja za awali baada ya upelelezi wa shtaka hilo kukamilika. Sasa serikali pia ilishindwa kuwasomea hoja za awali PH kutokana na mmoja wa washtakiwa kuchelewa kufika mahakamani hapo. Sasa awali wakili wa serikali Happy Mwakanyamale alidai mbele ya hakimu mkazi Ushindi Swalo kuwa kesi hiyo iliitwa kwa ajili ya washtakiwa kusomewa hoja za awali, lakini mshtakiwa mmoja hakuwepo mahakamani. Sasa ni nukuu kile ambacho alikuwa anakizungumza hapa. Wakili alisema kwamba Mheshimiwa Hakimu, mshtakiwa wa pili katika kesi hii hayupo hapa mahakamani na shauri lilikuja kwa ajili ya kusomewa hoja za awali. Hivyo kutokana na sababu hii tunaomba upande wa mahakama upange tarehe nyingine kwa ajili ya kuwasomea hoja za awali. Mwakanyamale baada ya kueleza hayo, hakimu Swalo aliwauliza mawakili wa mshtakiwa huyo Peter Kibatala na Hekima Mwasipu alipo mteja wao, ambapo walidai kuwa yupo njiani anakwenda mahakamani hapo. Kutokana na hali hiyo, hakimu Swalo alisema kesi zinaanza kusikilizwa saa 3 asubuhi, hivyo kitendo cha mshtakiwa kuchelewa kufika mahakamani hapo kilipelekea afutiwe dhamana. Sasa hayo ndio ambayo yalikuwa yameendelea kuhusiana na kile ambacho nakuletea siku hii ya leo. Sasa hii imekuwa ni tofauti kidogo kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa katikati kuhusiana na Godlisten Malisa. Sasa mwanaharakati na mkurugenzi wa GH Foundation Godlisten Malisa ameendelea kuripoti katika ofisi ya mkuu wa upelelezi mkoa wa Kilimanjaro RCO kufuatia tuhuma tatu zinazomkabili huku akieleza kuwa kwa sasa anasubiri kupelekwa mahakamani. Malisa ameripoti kituo kikuu cha polisi Moshi leo Julai 11, 2024 ikiwa ni mara ya tatu kufanya hivyo baada ya kupewa dhamana Juni 8, 2024. Malisa alikamatwa Juni 6, 2024 muda mfupi baada ya kesi iliyomkabili yeye na meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kuahirishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam na kusafirishwa hadi Moshi mkoani Kilimanjaro. Hata hivyo, tuhuma zinazomkabili Malisa ni pamoja na kuchapisha taarifa za uchochezi kuhusu mauaji ya Beatrice Minja, mkazi wa Rombo adaiwa kuuawa, na nyingine juu ya wafanyakazi na wanafunzi anayedaiwa kuuawa kupigwa na wilayani Moshi. Tuhuma nyingine ni kutoa taarifa bila kibali kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusu walimu waliokuwa wakisahihisha mitihani kidato cha 4 Januari 2024 kuhusu kutolipwa posho zao. Akizungumza na Mwananchi habari baada ya kuripoti kituoni hapo, Malisa amesema baada ya kufika kituoni ameambiwa tayari jalada limepelekwa ofisi ya taifa ya mashtaka, hivyo anasubiri kupelekwa mahakamani. Nikinukuu hapa kile alichokisema Malisa, amesema nimefika polisi wameniambia wamekamilisha upelelezi na umeshafunga jalada la kulipeleka ofisi ya taifa ya mashtaka. Hivyo narudi Dar es Salaam kwa sababu hatujui ofisi ya mashtaka itakamilisha lini kazi yao. Akizungumza jambo hilo, mmoja ya mawakili wake Hekima Mwasipu ambaye ameongozana na Malisa kwenda kuripoti kituoni amesema wametakiwa kuripoti kituoni hapo tena Julai 25, 2024. Jalada limeenda ofisi ya mashtaka ili kuandaa au kuangalia kama kuna kesi au hakuna kesi, hivyo kama kutakuwa na Kesi watapelekwa mahakamani. Hivyo anatakiwa kuripoti Julai 25, 2024 kwa kuwa bado hawajajibiwa na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka ambako faili hii liko, lakini kwa faili nitakiwa lirudi kwa ajili ya kupelekwa mahakamani. Atapelekwa mahakamani siku ambayo faili litakuwa limerudi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yametokea kule mahakamani. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.